Karibu mtazamaji wa Online Winga TV na mimi ni Ahmad, na kama ndiyo kwanza unafungua channel hii, tafadhali subscribe, like na comment kwenye video zetu. Hii ni Online Winga TV. Zimekuja platform nyingi nyingi za kuingiza pesa mtandaoni kama IdeaBet, Scattered, Kalynda na nyinginezo. Zote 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 zimewaliza watu. Leo hii nakuja na platform mpya ambayo ni BESTIBEI. Inavyosemekana katika maelezo yao, BESTIBEI wamekuja na baadhi ya vipengele vile vile vinavyofanana na Kalynda E-commerce Limited. Acha tukudokeze kidogo baadhi ya chat lao linavyosema, ambapo kwenye tangazo lao kuna sehemu kuu tatu: Basic Level 1 Daily Income, Classic Level 2 Daily Income na Premium Level 3 Daily Income, ambapo kwa mwezi unaweza ukaingiza mpaka milioni 6. Swali ni kwamba kupitia kimtaji chako kidogo kinaweza kikakuzalishia pesa yote hiyo na ukaipata bila mashaka yoyote. Hakuna kitu kama hicho. Tusidanganyike vijana, tufanyeni kazi. Platform zinavyofanya mara nyingi kipindi cha mwanzo ni kukulaghai wewe uweze kuwashawishi watu waje wa invest, wawekeze, kwa sababu unaona kwamba unalipwa na pesa yako unaingia, na ukiweza kufanya muamala kuitoa unaweza ukaitoa. Pindi watu wanapoweza kuwekeza mitaji, na mtu hataweza kuwekeza 20,000 ile ile, atataka kiwango kikubwa zaidi cha kuwekeza ili apate faida kubwa zaidi na yeye. Ndio maana wanawekeza. Mtu atakuta anakopa kiwanja cha mkewe, kiwanja chake, anakuja kuinvest ili apate more income katika biashara ile pale. Mwisho wa siku wanaangalia idadi yao ya watu waliopata, kiasi chao walichokipata, mtu anasepa mazima. Why anakuacha na umaskini wako? Kijana, kikubwa ni kuridhika na kipato chako. Kama huridhiki na kipato chako, endelea kupambana. One day Mungu atakusaidia, anaweza kukufungulia maisha yako na ukatoboa. Tusibabaike na hizi platform. Tuna riski, tunapoteza time, tunapoteza mali, pesa zetu kuwekeza katika vitu kama hivi hapa.